Na mtazamaji, utaweza kuzuru mbuga za kitaifa za wanyama pori wa humu nchini bila malipo. Hii ni siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi huu. Mpango huo ni sehemu ya sherehe za Umoja wa Mataifa za siku ya utalii ulimwenguni na pia ni mbinu za kuhamasisha kuhusiana na masuala ya utalii nyumbani. Taarifa kwa kina ni kwenye kitengo chetu cha habari za biashara. Tazama.
Mbuga za kitaifa 24, hifadhi za kitaifa za wanyama pori 15 na mbuga sita za uhifadhi wa viumbe vya majini ni wageni milioni 2.5 pekee waliotembelea maeneo hayo mnamo mwaka wa 2022. Wengi wa wageni hao walikuwa raia wa kigeni, hali inayokisiwa kusababishwa na ukosefu wa hamasa, ada za juu na umbali wa maeneo hayo. Serikali imebuni mbinu ya kuwavutia wageni zaidi kwenye mbuga na hifadhi zake za wanyama pori. Mnamo tarehe 28 mwezi huu, ambayo ni siku ya Jumamosi, utaweza kuzuru mbuga au hifadhi yote ile ambayo ungependa bila malipo. Kisa na maana.
It is a week to showcase the magical Kenya in terms of our beaches, our safaris, our culture, and other niche products that we have in the country. The cabinet did approve that on the 28th of September this year, we will allow all Kenyans to visit our national parks without any charge.
Kwingineko, shughuli za uchukuzi kwenye ziwa Victoria zimepigwa jeki kufuatia uzinduzi wa meli kwa jina ya MV Uhuru 2. Chombo hicho kilichokabidhiwa shirika la reli humu nchini hivi leo kina uwezo wa kuwasafirisha mabogi 22 ya mizigo yenye uzito wa takriban tani 1800. Meli hiyo itasaidia Kenya kuongeza kiasi cha mafuta ya petroli yanayosafirishwa katika mataifa ya Uganda, DRC, Rwanda na Burundi.
I think there is great opportunity. We do consume some 8 cargoes of LR2, and LR2 does 8 million metric tons or 80 million liters every month. And we do take 8 ships every month. So there is great opportunity in this industry.
Mwishowe, wataalamu wa kilimo wanaitaka serikali kutoa mafunzo kwa wakulima kuhusu utekelezaji wa vigezo vya ubora wa matunda, mboga na maua vilivyopewa jina KS 1758. Kanuni hizo za kilimo cha mboga na matunda zinatarajiwa kuleta faida nyingi kwa sekta ya kilimo humu nchini. Mwongozo huo unawataka wakulima kuzingatia kanuni zaidi ya 500 ili kuimarisha uendelevu, usalama wa chakula na ushindani wa kibiashara. Ian Muse, Darubini.